Sare za CCM watu walikuwa hawavai. Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza. CCM oye! CCM oye!
Utakuwa na maoni huru tu, labda kama una support kile kinachofanyika na serikali, lakini ukikosoa hauna huo uhuru. Lakini ukiwa una support kinachofanyika na serikali, hata ukitukana wengine you are safe. Hata ukitishia kuua, kuna mtu alitishia kuua. Kwa mfano, mimi nashangaa polisi leo nimesikia wanasema tunataka kujibu statement ya Chadema ya tarehe 11, lakini kuna statement ilitoka Kagera.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Mwenyekiti wa UVCCM anazungumzia kupoteza watu, mpaka leo polisi haijajibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri sehemu ya kuanzia, huyu msemaji wa polisi atakayesema leo akamatwe na yule wa Kagera akamatwe, hapo ndio ligi ya kuanzia. Maana hiyo itakuwa ni kateli moja inayohusika kusubjugate wananchi. Kwa nini nasema hivi? Kuna mtu ametoa kauli ya kiuhalifu yule kijana kupoteza,
Kwamba watawapoteza na polisi wasiwatafute.
ye wasiwatafute, na kweli polisi hawatafuti.
Ndio.
Tumesikia Spika Tulia Ackson amesemaje?
Rais Samia ni rais wa nchi, lakini pia ni mwenyekiti wa chama chetu. Asitokee mtu yeyote wa nje ya chama, wa ndani ya chama akawa anamsema vibaya rais, alafu wewe ukamtazama, shughulika naye. Hata mimi mbunge wako akiwa ananisema vibaya, nyoka naye. Hata diwani, kwa sababu madiwani wa hapa Mbeya mjini sasa hivi wote ni CCM. Hata akimsema vibaya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na yeye ni CCM, nyoka naye.
Wanyoke. Ile ni jinai, haina kinga ile, wala hajafanya akiwa spika pale, hapakuwa bungeni pale, palikuwa mtaani. Alikuwa akichochea mauaji ya kimbari, yale ni mauaji ya kimbari, kuua kundi au kupoteza kundi fulani linalofikiri kwa namna fulani. Kwa hiyo nchi tuna wajibu wa kuitunza, na namna pekee ya kuitunza ni kuhakikisha kila mmoja anajisikia yuko salama. Huyu anajisikia hayuko salama akishakata tamaa, na ili walijue, akishakata tamaa kwamba there is nothing itakayonihakikishia usalama hapa nilipo, bora nitoke liwalo na liwe, hatuna nchi tena. Wahalifu wanajulikana, na mimi nasema yote hii inasababishwa na polisi, jeshi la polisi kutokuwajibika na kuvumilia hivi vitendo vya kihalifu, kwa sababu watu wameshatoa lidi. Mkuu wa wilaya pale amesema alikuwa porini na kuna mambo mengi wameyafanya,
Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi.
mpaka leo yuko uraiani. Leo unaenda kujibu Chadema wanaolia kulalamika kusafa. Kwa hiyo there are things.
Alitumbuliwa.
Kutumbuliwa ni kufanya nini? Mhalifu unamtumbua anaenda kula pension. Si sawa sana kumkuta mwizi anaiba dukani kwako na kumwambia ondoka hapo, anaondoka na mapaketi na bunda ya pesa kwenda kulala. Mchukue atusaidie, alikuwa pori gani? Kule porini aliwashughulikia kina nani na kwa nini ikawa hivi? Wewe unasema watu mnapotezaga, tuambie mnawapotezaje na huko mnakowapotezea ni wapi? Nani anaratibu upotezaji? Angekuwa ni mtu wa Chadema au ACT au nani amezungumza vile, singekuwa ni ving'ola hapa saizi vinapiga. Mimi niliwahi kutoa statement moja tu very simple kwamba tutaandamana nchi hii. Nilipewa uhaini, nilikamatwa kama jambazi la silaha wakati mimi sijui hata kuvuta manati, mpaka namuuliza yule mtu wapi huko nilikofanya uhaini, kwa sababu uhaini unapangwa sirini. Mimi nilipanga njama hapo. Kwa hiyo tunakujaribu kuonyesha ni kwamba lazima kama taifa tujifunze kuwaambia ukweli viongozi, wasituchezee. Na jeshi linaloongoza kuchezea Watanzania ni jeshi la polisi, ambalo mimi ili kukomesha mambo yote yanayotokea lifutwe. Futa wa viongozi wote wastaafu, anza upya, iwe police service tena iwekwe chini ya ustawi wa jamii, yani sio huko, yani wasipewe bunduki kabisa. Bunduki ni halmashauri ziwe na mgambo wake kule wachache, na kuwepo na kundi chache sana la bunduki, lakini separate, yani ondoa ile CIA hawa nani hawa ofisi ya DCI ile.
Ipe irudi kuifanya shughuli za upelelezi tu, tena sio polisi, isikamate wale hawa polisi wengine wafanye services tu. Alafu hakuna haja ya kuwa na jeshi la polisi la taifa. Kila halmashauri iruhusiwe kuajiri polisi wake, kwa sababu nikikuajiri mtaani kwenu unajua kabisa mwizi wa kuku ni mtoto wa Mwabukusi. Ukisikia viatu vimeibiwa ni mtoto wa Amina. Ukisikia ni baskeli, huyu lazima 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 ni Joni alipita hapa. Joni aturudishie pikipiki. Unanielewa ninachojaribu kumaanisha? Yaani kwa sababu ni eneo lako unalolifahamu. Huu mfumo wa kikoloni unakuwa na jeshi kubwa hivi lililotawanyika, ndio unakuta rogues, wakora, nani wote wamejaa humu ndani. Na ndio haya mambo yanayotokea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kudismantle jeshi zima la polisi. Lirudi kule kwenye halmashauri, waajiriwe upya kule kama mgambo wa jiji wanavyozunguka, pesa zitakuwa zinaenda kuwafuata huko huko huko. Na tulimiti sisi, wao wanaratibu tu mafunzo very specific kwa wakufunzi, kwa nini, ili kuhakikisha lile jeshi linakuwa service oriented. Lakini sasa hizi unao wanajihisi ni kama jeshi tu la kushambulia wananchi. Ndio maana uone mtu kupiga na kuumiza raia sio kawaida. Mimi nimewahi kukutwa na polisi anabeba chuma cha nchi nne anakubonda nacho. Mimi ni wakili nafanyiwa hivyo, mtu wa kawaida inakuwaje? Magogo polisi kabisa amevaa uniform, ana nyota, sio polisi wa usifikiri labda ni nini, mwenye nyota kabisa anabeba gongo anakuja kukupiga mwilini kwa nguvu kama anaua nyoka. Kwa hiyo tunapozungumza tunazungumza jeshi ambalo tumeliona kwamba ni siku moja nilimwambia mtu kuna baadhi ya askari kukiwa na jambazi anakuja huku una hela mfukoni, kukiwa na jambazi anakuja mbele yako na polisi wanakuja nyuma yako, bora ukimbilie upande wa jambazi, ukimpa zile hela anakuacha uvuke. Lakini I doubt utendaji wa jeshi la polisi kwa sababu mara zote limejimanifest kwa ukatili usiomithirika. Na kama hawajui haya watuambie, kwa sababu mimi kwa mfano ninapokuelezea nakuelezea mimi na picha. Mimi kwa sababu na rekodi, mimi mjanja najua. Kwa hiyo na rekodi kwa sababu najua inawezekana nikapitiliza nisitoke. Kwa hiyo huwa natunza naweka mimi kwa kumbukumbu. Mimi kwangu ni burudani kwa sababu wanavyonipiga napata experience ya maumivu mbalimbali na inanipunguzia uoga vile vile. Kwa hiyo kadri unavyonipiga ninakuwa jeuri zaidi. Kwa hiyo lakini napojaribu kuonyesha ni kwamba jeshi la polisi ndio tatizo kubwa. Na huku kukosekana kwa usalama wa raia ni kwa sababu jeshi la polisi viongozi wake wengi wameacha misingi yao na wamejigeuza kuwa wanatumikia watu badala ya kutumikia taifa. Lakini saa hizi sio jeshi la wananchi, ni jeshi la viongozi. Jeshi la polisi ni jeshi la viongozi. Ndio maana utaona wakiwepo viongozi linawalinda kwa silaha, linalinda nini. Mwananchi ukisikia labda ukitaka waje kwako, labda waambie ninahisi kuna Chadema huku au kuna chama cha upinzani wanafanya mkutano, ndio watafika haraka. Ukisema kuna mwizi, leta hela ya nini? Leta hela ya mafuta utaambiwa. Lakini ukisema kuna watu wanajikusanya hapa, nikitazama hizi sura ni kama Chadema hivi. Ni dakika 5 tu pamejaa pale vizuri, umepata ulinzi wako. Asante.